Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alijipata pabaya baada ya mwalimu mmoja kumpasha wazi madhila ya walimu nchini kwenye mkutano kati ya maafisa wakuu wa serikali na walimu. Mwalimu huyo aliratibu changamoto baada ya nyingine ambazo zinawatatiza walimu ikiwemo nyongeza ya mishahara ya shilingi 29 pekee na mahangaiko ya mfumo wa SHA. Emily Chebet anaarifu.
Katika tukio lililowaacha wengi vinywa wazi kwenye mkutano wa viongozi wa hadhi ya juu huko Malava, kaunti ya Kakamega, Wilbroda Shinanda ambaye ni mwakilishi wa wanawake wa chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo anwani KUPPET tawi la Kakamega, alichukua usukani kwa ujasiri na kuuliza maswali ambayo wengi huogopa kuuliza mbele ya wakubwa.
All cover was taken away in the name of LN Minet and the SHA that I'm deducted every month. Why can't government consolidate all that and come up with a scheme for teachers?
Hotuba zilizopangwa na makofi ya kawaida kwa viongozi yakitiwa kimya na Wilbroda ambaye alivunja mtiririko wa mambo na kwa ujasiri akidai haki itendewe walimu. Wilbroda akimimina hoja baada ya nyingine.
Bwana PCS, why am I paying housing levy and I'm still paying rent? And I have a loan with Mwalimu National Sacco. They deduct around 30,000 from my payslip. PCS, I earn 3,000 shillings per month and I have to smile and look like I'm a healthy teacher. I am not.
Wilbroda alifichua kuwa sasa anafundisha pamoja na mwalimu wake wa zamani ambaye yuko kwenye ngazi sawia ya kazi, akilalamikia mfumo wa kupandishwa walimu vyeo, nyongeza ya mishahara iliyotangazwa ikiwa dhihaka kwa walimu.
We are the teachers who got 29 shillings increment in the just concluded salary. And we are suffering because of the monster we call CPG. CPG is Career Progression Guidelines.
Baadhi ya maswali yake yakipata majibu papo hapo na mengine kusalia.
We are consulting with Teacher Service Commission and the other agencies of government, and we are going to create a comprehensive cover for teachers under the universal healthcare so that you don't have to be paying twice for services that you are not getting.
Issues of promotion, there must be a proper methodology, something that you can justify. We want that implemented quickly between the Ministry of Education, Teacher Service Commission, so that teachers can benefit rightfully with their promotion.
Majibizano hayo ya wazi yalifanyika katika kongamano la mashauriano lililohudhuriwa na zaidi ya walimu 4,000. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.